Fitness.
Malalamiko kiasi kwamba lituchosha sana, kwa sababu nilisikia Azam wanajiuzulu, hawataki tena kuonesha ngumi. Kwa kweli tulisikitika sana, kwa sababu wengine tunaendesha ngumi kupitia, tunaendesha familia kupitia ngumi. Kwa sababu wengine tuna watoto, tuna wake zetu. Unajua tena katika mazingira kutafutaji, kila mtu anaangalia wapi anaangukia. Sasa nashangaa kuna baadhi ya watu aidha wenye tamaa wanaleta matatizo katika mchezo wa boxing. Kwa hiyo wanataka kuturudisha tena katika mazingira ya utwana ya zamani, kwa sababu boxing naamini kabisa zamani boxing ilikuwepo wanacheza wauni, lakini sasa hivi boxing una uwezo wa kwenda na bibi yako bi kizee akaangalia ngumi na akatulia na ulinzi ukawa uko vizuri. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuongea sana, kwa sababu tunapotangaza taifa ina maana ni serikali inafahamu. Kwa hiyo kikubwa, ombi langu mimi kubwa sana kwa serikali yangu ya Muungano wa Tanzania, nilikuwa namuomba sana Mama Samia pamoja na waziri wa michezo watupiganie kifua sisi ili Azam warudi tena kwenye boxing. Maana bila Azam hatuwezi kuangalia ngumi. Maana mara nyingi watu walikuwa wanaangalia ngumi na walikuwa wanashindwa kwenda kuangalia ngumi kwa sababu ya hofu ya watu, lakini leo hii mchezo wa boxing ni mchezo ambao mpaka watoto wadogo wanatujua. Leo hii anasema bwana Fadhili Majiha ndio yule, Kiepenyani ndio yule. Lakini leo hii inafikia Azam tena wanajiuzulu katika boxing kwa sababu ya watu wachache tu, wawili watatu, kwa sababu wanataka kuzorofisha huu mchezo kwa tamaa zao. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana Azam ituangalie sisi, kwa sababu wao wakijitoa tena ngumi Tanzania hakuna. Leo hii mtu anakaa Uingereza, anakaa Marekani, anaangalia Azam TV na kupitia boxing hiyo ambao wanacheza Tanzania. Na Watanzania hao hao ndio wanatengeneza taifa, na hao Watanzania hao hao leo hii ndio wanatangaza taifa. Kama mimi ni bingwa WBC Pan Africa, sawa bwana, leo hii natangaza Afrika, naitangaza Tanzania yangu mimi. Naposhinda mimi natangaza taifa langu, na watu wanajua kweli Tanzania kuna mabondia wengi tu kama kina Ibrahim Class, Mfaume na wengineo wengi tu. Sasa inapofikia kipindi kusema da ngumi tena basi, Azam amejitoa, haoneshi tena ngumi, kwa kweli tutapata tabu sana, kwa sababu ngumi za kwenda kuangalia Manyara, sijui Tandale wapi, mambo hayo yalishapitwa na wakati. Huko watu wanatengeneza vipaji, zeni baadaye Azam akiwaona wanawaonesha. Na kikubwa mimi nilikuwa napenda sana ni kulia au kulia au yani kilio changu naamini kabisa Azam TV wataona na nini tunachokizungumza. Nilikuwa napenda kabisa kama Azam Mwenyezi Mungu atawajalia wakarudi tena kutupa nguvu na kurudi tena kuonesha boxing. Nilikuwa napenda Azam mwenyewe ndo wasimame kama mapromota, kwa sababu hata mapromota sasa hivi wengi ni wababaifu, na ndio maana haya unaona hizi kasumba nyingi haziishi. Leo hii tunapata umaarufu kupitia Azam. Leo hii mimi niko Tanzania lakini napigwa simu na mtu yuko Uingereza, anambia bwana hongera sana, umefanya kitu kikubwa sana, ongeza juhudi. Haya leo Azam wanajitoa, hizi juhudi zote tutazipeleka wapi? Ina maana future yangu itakuwa imeishia hapa, haiwezi tena kusogea hapa kufika pale. Wenda mimi ningetoboa au ningesogea mbele ningewainua watu wengine. Sasa leo mchezo wa ngumi unaenda wapi? Kwa watu wachache tu ambao wanaleta mambo ya kipuuzi, na tunawajua na tunawafahamu, ila hatutaki kuwataja majina. Yaani hao mwisho wa siku kama Azam watashindwa kuingia kwenye ngumi, nao watakuwa wanted vile vile, sehemu wote tutapokutana nao tutaruka nao. Lakini hatujataka sisi ifikie huko, kwa sababu tunajua kuna watu wengine walikuwa watwana, wengine sio watwana. Ustaarabu ni kitu cha bure sana. Kama leo hii mama yako anakufundisha heshima, kwa nini na wewe usionyeshe heshima kwa watu wengine? Wanakosea sana. Kwa hiyo tunaomba radhi Azam TV, tunawaombeni sana, tunahitaji sana muweze kutusaidia na mrudi tena kwenye boxing, kwa sababu tuna malengo yetu, tunataka tufike mbali. Yale unaona kina Mayweather, sijui Fred nani, sijui Manny Pacquiao, sijui nani, walitokea huku huku Uswahilini, mwisho wa siku leo wanaajiri watu, na sisi tunataka tufike huko tuweze kuajiri watu wengine. Kwa hiyo kilio changu kwa serikali, waziri wa michezo wanaona, BMT na watu wengineo wote, Mama Samia, kilio changu kikubwa ni hicho, mimi mwanao. Bila mama hakuna kitu, mama ndo analea watoto. Tunakuomba mama utusaidie kwa hili. Ni hayo tu.
Swala zima lililotuleta hapa ni kuhusiana na taarifa zinazoendelea kuhusiana na kujitoa kwa Azam. Binafsi kama bondia nilivyosikia hizi taarifa nimeumia sana, kwa sababu sanaa yetu ya ngumi inahusisha sana, inahitaji sana video. Inahitaji video, inahitaji vyombo vya habari, kwa hiyo lakini pia sanaa yetu inahitaji wadhamini, na moja kati ya wadhamini wakubwa ambao walikuwa vipaumbele katika kuendeleza mchezo ni Azam TV. Leo tunaona mabondia wanaonekana, wanakuwa maarufu, wanalipwa vizuri. Kwa hiyo Kujitoa kwao kikweli kwangu mimi binafsi limekuwa pigo kubwa sana, kwa sababu kupitia Azam pia mchezo wetu wa ngumi ulikuwa unaendelea. Hivyo basi tunaiomba serikali yetu ya Mama Samia kiujumla, tunaiomba iingilie kati hili swala, yani katika kuiomba Azam Media warudi kwenye mchezo, kwa sababu kupitia Azam katika kukuza vipaji au kukuza michezo, mchezo wetu wa ngumi kupitia Azam ulikuwa unakuwa, kwa sababu mabondia walikuwa wanaonekana, wanafahamika, mabondia walikuwa wanalipwa vizuri, so tulikuwa tunakuwa katika moja au mbili. Kwa hiyo kujitoa kwao pia itarudisha nyuma kama zamani. Hivyo basi tunaomba sana sana sana. Tumesikia kuna mtafaruku ulitokea baina ya baadhi ya watu na Azam TV. Binafsi sitaki kujua sababu, lakini ningeomba kuongea kitu kimoja baina ya Azam na watu, wakae chini wayamalize, na ikiwezekana serikali yetu pia iingilie kati, Azam TV warudi katika kuonyesha vitasa kama kawaida, kwa sababu mimi pia Saidi Bwanga nimejulikana kupitia Azam TV, kwa sababu nilikuwa nacheza mechi nyingi na nimecheza mechi nyingi sana, lakini watu walikuwa wanifahamu, ila leo hii kupitia Azam TV watu wananifahamu Saidi Bwanga. Kwa hivyo basi Azam TV tunaiomba sana wayamalize na warudi tena katika mchezo wa ngumi. Bila wao hakuna sisi. Yani sisi tunawategemea sana wao katika kudhamini, tunawategemea wao sana katika TV. Tunaiomba sana serikali yetu pia iingilie kati. Asanteni sana.
Yeah. Salamu alaikum ndugu wa habari. Kwa jina naitwa Juma Ramadhani Choki, ni boksa wa kulipwa hapa nchini Tanzania. Kama tulivyosikia katika mitandao na katika vyombo vya kijamii kuhusu Azam TV kusimamisha kuonesha mchezo wa ngumi hapa kwetu Tanzania. Kwa sisi maboksa tutakuwa tumeathirika sana, kwa sababu Azam TV wana mchango mkubwa sana kwetu katika sisi maboksa tunachopikia sasa hivi. Wakisema sasa hivi hawawezi kusimama, kwa kusema kweli tutaathirika, tutarudi katika ile maisha ya zamani. Kwa siku tunaomba serikali yetu iweze kutuangalia kwa upande wa pili kama sisi vijana na vijana wengine wataokuja, kwa sababu sisi tunaweza kuonekana na Azam TV na vijana vikubwa wanaokuja waweze kuona matunda ya Azam TV kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu iweze kutuangalia sisi maboksa na viongozi wengine mbalimbali chini ya usimamizi wa rais wetu waweze kusimamia vizuri zaidi, kwamba waweze kututetea Azam TV, waweze kushikamana sisi maboksa, kwa sababu tulikuwa tuna hali ya chini zaidi yani. Yaani maisha yetu ya zamani na sasa hivi ni tofauti kidogo. Sasa hivi ukisikia hata Juma Choki ana thamani kubwa na maboksa wengine wana thamani, wanajulikana mbali kwa kupitia Azam TV. Sasa leo tukisema Azam TV tena iweze kusimamisha mchezo wa box wasioneshe, thamani yetu itakuwa wapi? Itaweza kushuka thamani, itashuka sana thamani yetu, na tuwezi kuwa tena watu wa kujulikana wala watu wa kujua thamani yetu ipo vipi. Kwa hiyo sisi tuko tunaomba kwanza, tuko tunaomba radhi kwa Azam TV kwa changamoto zilizotokea. Hizo ni changamoto za kidunia, kwa inabidi tukubaliane nazo, na pia tunaomba serikali yetu iweze kutusimamia chini ya usimamizi wa rais wetu wa michezo, aweze kulisimamia ili swala imani, na sisi kidogo tuwe tunafurahi na tuweze kujua kama kuna watu wanatuangalia katika mchezo huu wetu wa box, kwa sababu sisi tunapambana sana, tunatumia sana nguvu kupambana ili kuweza kuipeperusha bendera yetu ya Tanzania vizuri na kimataifa kufika mbali, na yote mpaka watu ambao wanaweza kutuona. Mchango mkubwa sana imepitia Azam TV kuonesha live mpaka video zetu za tunavyocheza huko nyumbani zinaonekana mpaka katika manchi mengine, wengine tunapata riziki, tunajua na watu mbalimbali kupitia Azam TV. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali iweze kusimamia ili swala na sisi iweze kutuangalia kwa upande wa pili maboksa, kwa sababu hatuna nguvu zaidi. Azam TV wametutia sana nguvu mpaka sasa hivi tulivyofika. Sasa hivi tukisema turudi tena Azam TV watoke, itakuwa sio kweli. Tuko tunaomba sana serikali yetu iweze kusaidia swala hili hapa. Asanteni sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.